Sehemu ya pili ya My Dad, tunaanza pale tulipoishia. Sikujua kama anaweza kukufukuza, nilijua kashasamehe kila kitu kilichotokea. Nikajua kashasamehe kila kitu kilichopita. Kila kitu kilichopita kama kipi mama? Nilimuuliza mama yangu, mama akaniambia Loveness, mimi nilimkosea sana baba yako enzi za ujana wetu, na ndio akanichukia mimi mpaka na wewe. Ulimkosea kitu gani mama? Nilimuuliza mama huku namwangalia usoni. Mama alijinamia chini kwa muda alafu akaanza kuongea. Mimi na baba yako tulianza mahusiano ya kimapenzi tangu tukiwa tunasoma shule ya sekondari kijijini kwetu. Mahusiano yetu yakaendelea mpaka tulipomaliza masomo na kurudi mtaani. Baada ya mwaka mmoja, Albert alipata kazi mjini ya shamba boy kwa tajiri mmoja hivi anaitwa Noel na akaja kufanya kazi. Mimi nilimsihi sana asije kupata wanawake wengine huko mjini na yeye akanambia kuwa hawezi kufanya hivyo. Basi alienda na kuanza kazi. Baada ya miezi 6 kupita, Albert akarudi kijijini na kuniambia kuwa akanifuata tukaishi wote mjini. Amemwomba bosi wake aishi na mimi pale pale nyumbani. Bosi wake akakubali, hakuwa na shida. Mahusiano yetu mimi na Albert yalikuwa yanajulikana mpaka kwa wazazi wetu. Kwa hiyo walibariki sisi tuondoke wote kuja mjini. Baada ya kufika huku tulifikia kwenye nyumba ya Noel, bosi wa baba yako. Alikuwa na jumba kubwa sana ambalo alikuwa anaishi mwenyewe na shamba boy wake alikuwa akamjengea nyumba kwa pembeni ya jumba lake. Alimjengea nyumba ya vyumba viwili na sebule pamoja na jiko na choo cha ndani. Tulianza kuishi pale kwa amani kabisa. Baada ya mwezi mmoja kupita nilijihisi ni mjamzito, nikamwambia Albert. Albert alifurahi sana nilivyomwambia na akataka tuanze kliniki mapema sana. Tukaanza kliniki mimba ikiwa ya mwezi mmoja tu. Bosi wa babako bosi wa babako alianza al, bosi wa babako alianza kunitaka kimapenzi. Mimi nilijikuta nakubali kuto, mimi nilijikuta nakubali kutokana na utajiri aliokuwa nao bosi yule, na hapo tukaanza mahusiano kwa siri sana. Baada ya mwezi mmoja kupita, baba yako akagundua kuwa mimi na bosi wake tuna mahusiano ya kimapenzi. Alichukia sana na kunipiga mno na akataka tuhame pale nyumbani kwa bosi wake. Nilipopata muda wa kuongea na bosi wake nilimwambia jambo alilopanga Albert. Na Noel akasema hapana, hawezi kuruhusu mimi niondoke nyumbani kwake. Na hapo akanambia tumfunge mdomo Albert. Mimi sikuelewa, akanielewesha kwa kuniambia kuwa anahitaji tumfunge jela kwa kumsingizia kesi. Mimi nikakubali. Ah, mama, ulikubali kumfunga mumeo? Ndiyo Loveness, nilikubali. Na Albert akasingiziwa kesi na Noel kuwa kaiba milioni 70 na akafungwa kifungo cha miaka 10. Noel alimbana sana Albert, hakuruhusu hata akate rufaa kwa ajili ya kujitetea. Kwa hiyo Albert akaanza kutumikia kifungo chake, na mimi nikamwambia Noel kuwa nina mimba yake, na Noel alifurahi sana na kunioa haraka sana. Baada ya hapo nililea mimba na kujifungua mtoto ambaye ndio wewe hapa. Na baada ya miaka 4 kupita, Noel akaja kugundua kuwa wewe sio mtoto wake, ni mtoto wa Albert, baada ya kufuma ile kadi ya kliniki ya mimba ya mara ya kwanza ambayo nilienda kuanza kliniki na Albert. Mimi nilikataa na kumwambia kuwa hiyo mimba ambayo nilipima na Albert ilikuwa imetoka na huyo mtoto ni wake yeye mwenyewe. Noel hakutaka kuniamini, akaenda kupima DNA na wewe, na hapo ikagundulika kuwa wewe sio mtoto wake. Noel aliniacha na nikaondoka katika maisha yake. Lakini kipindi hicho nilikuwa tayari nishavuna pesa nyingi sana kutoka kwake. Nilikuwa namiliki nyumba mbili za kupangisha na maisha yangu hayakuwa magumu. Nilikulea mwanangu nikiwa peke yangu na hukuwahi kukosa kitu chochote kile. Noel alienda kumtoa polisi Albert baada ya kuujua ukweli kuhusu mtoto kuwa sio wake. Na mimi baadaye niligundua kuwa Albert katoka gerezani. Nilimfuata kumwomba msamaha, lakini aligoma. Nikamwambia basi amkubali mtoto, lakini hata wewe alikukataa na kusema kuwa huyo mtoto ni wa Noel na wala sio wake. Sikuonana naye tena tangu kipindi kile, na wewe ulivyotaka kumjua baba yako nilikuelekeza alipo, maana toka atoke jela alirudi kijijini kwetu, na huko akaoa mwanamke mwingine na kuzaa naye watoto wengine. Nilijua ukienda atakukubali mtoto wake, kwa sababu ni miaka mingi sana imepita tangu hayo mambo yatokee, lakini nasikitika kuona bado Albert ana hasira sana na mimi pamoja na wewe pia. Naomba nisamee mwanangu, mimi ndo nilikuponza mpaka baba yako anakukataa kwa sababu ya tamaa zangu. Nilijali pesa kuliko kuangalia upendo wa kweli aliokuwa nao baba yako. Naomba nisamee sana mwanangu. Da, nilijisikia huzuni sana mama alivyonihadisia mambo aliyomfanyia baba yangu. Na nikasema kuwa baba ana haki ya kunikataa kwa sababu kafanyiwa mambo mabaya sana. Kumbe wewe ndio chanzo cha kila kitu. Ndiyo mwanangu, naomba nisamehe. Hata kama nikikusamehe, lakini sitaelewana tena na baba yangu. Naomba nisamehe mwanangu. Nilishusha pumzi na kuondoka hapo chumbani kwa mama, nikaenda chumbani kwangu. Huko nililia sana kwa maumivu ya stori niliyoisikia kuhusu baba yangu.
Mwaka mmoja ukapita. Sasa umepita mwaka tangu baba yangu anifukuze kwake. Nipo na mama yangu tu. Nimeamua kumsamehe na kuruhusu maisha yaendelee. Kwani hata kama kakosea vipi, lakini mama ni mama. Na yeye pekee ndio aliyenilea mimi. Kwa hiyo nipo na mama yangu, ila naomba Mungu kila siku baba yangu amsamehe mama yangu. Naamini baba akimsamehe mama, basi na mimi nitakuwa vizuri na baba yangu. Na huu ndio mwisho wa stori yangu. Naomba mniombee wasikilizaji, baba yangu amsamehe mama yangu na kila kitu kiwe sawa kwa upande wetu. Najisikia huzuni sana kuona sipo sawa na baba yangu, na baba yangu ananichukia sana, chuki za waziwazi kabisa ambazo hawezi hata kuzificha.